Huku vita vikiendelea kushamiri ndani ya mrengo wa Kenya Kwanza, hasa chama cha UDA na uchaguzi wa UDA kukatizwa sehemu tofauti humu nchini. Wabunge wa mrengo huo wamekuwa kaunti ya Kiambu kwa sababu za maendeleo na wanatarajiwa kuchangia mjadala wa kitaifa unaendelea kuhusu swala la one man one vote one shilling. Mtazamaji, kwa sasa hivi ningependa tuungane moja kwa moja na mwanahabari wetu ambaye ni Brian Mushiri ambaye yuko katika eneo hilo la Kiambaa kwa sasa. Tufahamishe kwa kina zaidi ni kipi ambacho kinaendelea katika maeneo hayo na vilevile viongozi wanasemaje. Mushiri, uwanjani wako.
Meta gwĩka degree noguo.
Shukran, shukran sana.
Koguo ndũkanamake atĩ mwana warĩkirie akĩnyita E kana wekire matunda nĩ agũa kũringana na ithuĩ na thirikari tũtirĩ mũndũ ũgũaga.
Ni kutoka upande wa pili wa studio, tunakujia moja kwa moja kutoka eneo bunge la Kiambaa. Hapa tunatarajia wabunge, baadhi ya wabunge kuja hapa.
No ũigue nĩ atuĩkire professor, mũranagia nĩ ma E mũno, no anjirie hau agĩka advance, agĩka certificate, agĩka diploma, agĩka degree, agĩka masters, agĩka PhD, agĩtuĩka professor.
Shughuli yenyewe ni ya kufungua shule ya kuwafundisha uhandisi na kufundisha baadhi ya Wakenya kutoka hapa shughuli mbalimbali za ufanyaji mikono. Wanasema ni shughuli yao ya kwanza, lakini pia tunatarajia siasa ambazo zimekuwa zikiendelea.
Athomire na igongona. Ngwenda kũmũringĩrĩria mwĩtĩkĩre ciana ciothe, gũtikagĩe mwana ũkwaga gũthiĩ secondary, na athiĩ secondary arĩkĩrĩrie athome na athome wega.
Wabunge wakiwa hapa watazungumza. Kwa sasa najiunga na mbunge wa hapa Kiambaa. Huyu ni mbunge UDA1 Kawanjiku, John Kawanjiku. Karibu sana katika NTV.
O ũrĩa twĩna ciana nyingĩ cia A, noguo twĩna challenge nene ya gũkorwo na atongoria thĩinĩ wa bũrũri ũyũ.
Haraka upesi, shughuli ya leo na siasa, one man one vote one shilling.
Tumekuwa na TVET yetu ambao hatujakuwa nayo katika Kiambaa constituency.
Kana tiguo? Kũ
Tumeng'ang'ana sana na serikali, tumeongea sana na rais mpaka akakubali kutupatia hii TVET. Ndio sasa tuna launch hapa, tutakuwa wabunge wa kutoka Kiambu, wengi wao ambao tunashirikiana pamoja, ndio tuhakikishe ya kwamba tumesensitize raia wajue umuhimu wa maendeleo katika kijiji chetu.
gĩthomo na matuĩke atongoria a bũrũri ũyũ. Moke TVET ĩihũre, na toguo mheshimiwa auga, acio moka o ũrĩa marĩ aingĩ gũkũ noguo mĩeke ya mawĩra ĩrĩ mĩingĩ.
Kwa hivyo hiyo ndio tunakuwa tukifanya leo, mambo ya one man one vote one shillings. It's a conversation that we are having.
O ũrĩa marĩ aingĩ gũkũ noguo mekũbatara nyũmba area ĩno.
Leo tunaendelea kupata kuongea kuhusu mradi kabisa, tukiongea kwamba wale watu ambao tunataka kupush that agenda lazima we consider ya kwamba yale faida ambazo tunapata kama nchi, sisi kama watu wa Kiambu tutasaidika sana na one man one vote one shilling kwa sababu ya population yetu.
Mũtumia ũrendia mboga, mũtumia ũrendia kĩrĩa kĩngĩ marĩgũraga hau. Twĩrirĩrie tũkorwo na arutwo kuma bũrũri mũgima, tondũ ĩno yakwo haha mũno ĩrĩambagĩrĩra na arutwo a Kiambaa, no tũgũkorwo na arutwo a kuma Gĩthumo na kũrĩa kũngĩ.
Lakini bado pia tuko na ndugu zetu ambao wako Lamu, wako Nyeri, wako Murang'a.
Magoka makarĩha bici gũkũ, magaikara nyũmba cianyu gũkũ, makagũra indo, makarĩa matharũ ma gũkũ, makarĩa mboga cia gũkũ, ithuĩ na ithuĩ tũgathiĩ na mbere gũtherema ta itũra.
Kwa hivyo hatutaki sisi tujipendelee, lakini it's a conversation tunafaa kuwa nayo kama region na pia kama taifa, kwa sababu Kenya haijumulishwi peke yake na watu wa kutoka mlima. So ni conversation tutapata sisi wote, tukae na rais, tukae na serikali, tuone ya kwamba kama tumekuwa tukifinyika, tujue ni jinsi namna gani ambavyo tutakavyoweza kuhakikisha kwamba watu wetu wamefaidika zaidi.
Koguo ngwenda kũmũringĩrĩria rĩngĩ ciana mwĩtĩkĩre ithome, gũtikagĩe mwana ũgũtigĩra 8 na tũmaringĩrĩrie othe. Reke o mũndũ acarie A. Arĩa mekwaga makĩnyitwo kĩrĩa marĩnyita, no TVET ĩrĩ hau, tũmĩnyitĩrĩre na
Mheshimiwa, sekunde 10, siasa za Kiambu wanavurugana sana, maoni?
Shida si kuvurugana, ni maendeleo.
twĩtĩkĩre atĩ yarĩnga ciana citũ ciũke kuo.
Maana wakati mambo ambao governor na wengine hawafanyi jinsi ambavyo tungavyotaka na ile maendeleo ambazo we are stakeholders.
Ũndũ ũrĩa ũngĩ ngwenda kũmũria tondũ ĩno ya UDA Kiambu nĩ ĩho, Kiambu National Polytechnic.
Hakuna mtu alichaguliwa akiwa peke yake, tulichaguliwa zote tukiwa under UDA.
Koguo ũngĩenda nĩ tũroyana mweri wa 9, koguo ndũgetĩkĩre mwana ũrĩkĩtie form 4 aikare mũciĩ, tondũ mĩeke ĩyo ĩrĩ ho.
Lakini wakati mmoja anafanya jinsi ambavyo hatukuwa promise na kuahidi raia, tunapata hiyo jambo la kupigana kidogo, lakini sio kupigana, ni kuambia governor na sisi tungependa hii na wewe upande
Tufanye kazi pamoja,
Gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe twĩ
hii,
tusonge
nakĩo haha,
tufanye kazi pamoja.
mbele pamoja.
kana nĩ arĩa
Shukran sana, asanti sana,
Asante.
makĩte hema ĩno, nĩ arĩa mekĩrĩte thitima ĩno, arĩa
Tunashukuru, karibuni sana, na nialikaribisha watu wote wa hapa Kiambaa, tukishukuru sana rais kwa
asanti,
matumĩte nguo ici twĩkĩrĩte, othe
kutupatia huu mradi.
asanti sana.
mekĩte kĩ?
Huyo ni mbunge wa Kiambaa UDA1 John Kawanjiku kutoka eneo bunge la Kiambaa.
Othe nĩ a TVET. Tũnyitane mawĩra na moko, no gũtirĩ kĩndũ wĩnakĩo gĩtathondeketwo nĩ mũndũ ũrĩkũ ũcio wa moko.
Tunakujia moja kwa moja kutoka Kiambu. Tunazidi kusikiza sikiza siasa hapa, huenda zikachacha. Nick.
Mwaka ũyũ.